Neno la Bwana lasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema uondoke mahali ulipo kwa sababu nuru yako imeangaza.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Kwa sababu utukufu wa Bwana umezuka juu yako. Endelea.
Maana tazama, giza litaifunika dunia,
Kwa sababu kuna giza ambalo linafunika dunia, kuna giza ambalo limefunika dunia, kuna giza ambalo lilifunika dunia. Giza hili ni maovu ya wanadamu. Dunia ni watu ambao wanaishi kwa dunia. Dunia ni mahali ambapo watu wamekataa kutoka katika dunia waufuate ufalme wa Mungu.
na giza kuu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Wewe umekataa kuinuka, umekataa mwanga wa Mungu kukujie, umekataa nuru ya Bwana ing'ae juu yako. Maandiko yanasema kuna watu mahali inafaa watoke mahali walipo, wakuje waone mwanga wako, wakuje wapate msaada kwako, wakuje waone wokovu kwako, lakini haujaamua kwa sababu haujaamua kufuata nuru ya Bwana.
Inua macho yako utazame pande zote,
Sasa maandiko yanasema utoke kwa usingizi, uinue macho yako,
wote wanakusanyana wanakujia wewe.
kwa sababu kuna watu wanakusanyika wanakukujia wewe.
Wana wako watakuja kutoka mbali,
Kuna wana wako ambao wako mbali wanakuja.
na binti zako watabebwa nyongani.
Kuna binti zako ambao watabebwa. Angalia wewe ni Mkristo mahali umekaa. Kuna mambo ambayo yamekutoweka. Kuna mambo ambayo yametawanyika kwako. Kuna mambo ambayo yametolewa kwako. Maandiko yanasema utakapoinuka na kuinua macho yako, mambo haya yote yatakuja. Angalia mahali umekaa. Watu wengine ni tasa, wamenenewa kwamba huwezi pata ujauzito, wamenenewa kwamba huwezi jifungua. Maandiko yanasema wote wanaenda kuletwa kwako,
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka.
kwa sababu kuna nguvu ya nuru inakuja kuachiliwa kwako. Kuna mambo ambayo yanakuja kuachiliwa kwako, kwa sababu utakubali mbele za Bwana.
Amen.
Wewe utakayesimama mbele za Bwana ni kwa ajili ya maombi yako. Maandiko yanasema wewe, kuna wote ambao watajileta kwako, kuna watu watajileta kwako, ni kwa sababu ya msaada ambao watahitaji kwako.
Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Rudia.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia mstari.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu lazima vikuje kwako. Kuna mambo lazima yakuje kwako. Kuna mambo lazima yafanyike kwako. Lakini maandiko yanasema kuna kitu kinaitwa bahari. Bahari ni mahali yakapo ibilisi. Bahari ni mahali wakapo mapepo. Yamekaa yamechukua vitu vyako. Kuna vitu vinaitwa bahari. Ni mahali ambapo vitu vyako vimenyakuliwa. Maandiko yanasema utukufu wa Bwana umeshuka kutawanya hii bahari. Bahari wachana na vyako. Bahari ni watu ambao wanaabudu sanamu. Ni mahali mapepo Kaa maandiko yanasema Bwana anakuja na nguvu zake na kuambia hii bahari iwachane na wewe. Angalia mahali umekaa, ni vitu gani vyako vimechukuliwa. Hii bahari lazima ikuachilie, hii bahari ikuachilie. Watu wa baharini, bado mapakani wa Wanasai, watu ambao wanakaa baharini wamechukua maisha yako, wamechukua hata mali yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maandiko yanasema hii bahari lazima itakutapika leo, lazima itakutapika leo, lazima itakutapika leo, lazima itakutapika leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Watu ambao wamehusika na maisha yako, watu ambao wamehusika na baraka yako, watu ambao wamenena laana kwako, hizi bahari zote, hizi bahari zote, maandiko yanasema zinaenda kukuachilia.
Kwa jina la Yesu. Kwa